Nimeondoka, nilikuwa nimerudi Mwanza. Nimerudi Mwanza brother, nimekaa pale Mwanza, maisha yangu hayakuwa mazuri. Niliendelea kwa sababu bado ile kule shuleni nilikuwa ni temporary, niliendelea kufundisha kule shuleni, nikitoka pia nakuja nafundisha wanafunzi wangu tuition na nini, nikimaliza topic wananilipa pesa kidogo ambazo zilikuwa zinanisaidia kwenye matumizi. Sasa mimi baadaye nilikaa pale nyumbani nikaona sasa nimeshakuwa mtu mzima, napaswa sasa na mimi nikajitegemea, kwa sababu pia kuna mambo pia, kwa sababu nishakuwa mtu mzima, afu nikikaa pale nyumbani naona kama vile bi mkubwa ndio hivyo ananibana, kwa sababu si unajua ukishakuwa mtu mzima tena napaswa na wewe tena hata na mpenzi, unaona. Sasa uwezi, kwa namna nilivyokuwa na mheshimu bi mkubwa, nilikuwa siwezi kufanyia mambo yangu ya uhuni pale nyumbani, pale nyumbani.
Nyumbani.
Kwa hivyo nikamwambia bi mkubwa, nikamwambia mama, naomba sasa mimi nikapange, kwa sababu pia nilikuwa na vihela vyangu ambavyo tayari nilikuwa navyo. Nikamwambia sasa mama, hebu niruhusu sasa niende nikapange, unaona. Ukapange, ukapange, unaweza sasa maisha yako kuyamudu. Nikamwambia mama, sasa itafanyaje? Kwa sababu nishakuwa mtu mzima, siwezi kukaa tu hapa nyumbani. Mama akaniambia, hii nyumba toka dada zako ameolewa, unaona kabisa niko mwenyewe. Haya ndo watoto wako, watoto wa shangazi zako hawa hapa nakaa nao. Ndo sasa mama, kama unakumbuka ndugu mtangazaji, nilikwambia kwamba yule brother yangu, ndo mama sasa akaanza kuniambia kwamba kaka, ndo akasikua sasa mama akanisimulia kwamba brother alipata taarifa kwamba amezamia Afrika Kusini. Unaona?
Kakako.
Kaka yangu huyo akaniambia kaka yako ndio huyo, taarifa zake nini nasikia kwamba ameenda huko Afrika Kusini, sina mawasiliano naye hata sijui. Hapa nyumbani mwanangu nitabaki na nani? Mama sasa akawa analalamika. Sasa nikamwambia mama, mimi nitakuwa nakuja, nitapanga tu maeneo ambayo ni ya jirani hapa, mimi nitakuwa nakuja kuwaona. Lakini sasa mama, nitaendelea kukaa nyumbani mpaka lini? Nikamwambia, akasema basi sawa, kuwa makini na ukishindwa, kama kodi kikushinda, maisha kikushinda, njoo nyumbani. Hapa ni nyumbani kwenu, mimi nimebaki mwenyewe, dada zako ameolewa, wewe unafikia wewe ndio ulikuwa kijana hapa nyumbani, ungekaa unisaidie. Sasa basi kama unaenda kapange, lakini wewe unarudi nyumbani. Kama itatowezekana, wewe unakuja hata kula hapa nyumbani, ndio unaenda nyumbani kwako huko kulala. Basi brother, mimi nikatoka pale ndugu mtangazaji nyumbani sasa, kwa sababu nilikuwa na vihela vyangu, nikaenda nikapanga. Nimepanga hicho chumba geto sasa. Nimepanga hilo geto, nilikuwa nikipata pata kule vihela nanunua vitu vidogo vidogo vya ndani, nikipata pata vihela nanunua vitu vidogo vidogo vya ndani, hatimaye mpaka geto sasa likawa limependeza. Basi pale geto nilipokuwa nimepanga, kuna jamaa mmoja alikuwa anafanya kazi kwenye kampuni ya ujenzi. Yuko pale. Sasa siku moja nikamwambia brother, nikamwambia niko mwanangu, kwa nini usiniangalizie hata mimi kazi sehemu unaofanya huko tukapambana pambana. Maana kidogo na mimi hali yangu si nzuri.